Fursa ya kuzungumza mangine, lakini kwa kuonesha mangine, ndio maana tumeweka utaratibu huu hapa kama tulivyofanya. Lakini kwa nini nilifikiria hivi? Nilifikiria hivi kwa sababu binadamu tuna mitazamo tofauti, na hasa Waafrika. Waafrika unaweza ukafanya kitu, hawezi kukupa ushirikiano wa kukupongeza au kukuunga mkono. Anachofanya yeye ni kuwa na mashaka na wewe, lakini anachofanya yeye ni kukuharibia ili usifike katika lengo au kukukatisha tamaa. Hii ni mila au ni desturi ya baadhi ya watu wengi katika bara la Afrika, na imekuwa rahisi watu wa kimagharibi kutumia nafasi hii. Zina soko kubwa sana na mipango yao inatawala vizuri katika bara la Afrika. Sasa wakati mimi naendelea kutafakari kila kukicha na tafakari namna gani tunaweza kusahihisha mawazo ya watu ambao mtazamo wao uko tofauti au mtazamo wao ni hafifu. Na lazima utambue sifa ya Mungu, kila mtu kumpa akili yake, yani uwezo wake wa utambuzi wa mambo. Watu wote hamwezi mkawa mna nguvu ya kukimbia sawa. Kuna mmoja ana pumzi ya kutosha, mmoja pumzi yake hafifu, lakini mmoja ana uwezo wa kuona mbali, mwingine uwezo wake wa kuona ni hafifu. Katika kuendelea kutafakari hilo, nikaona hapana, watu wengi wanajiuliza na wanaweka alama ya kujiuliza kutokana na ninachokifanya, na watu wengi wanafuatilia sana. Watu wa mtandao wananiambia takriban watu wanaofuatilia ni zaidi ya 130,000 na kitu wanafuatilia kile anachokifanya T.R.Msigwa. Nikaona ni namna gani naweza nikawaelimisha au nikawafafanulia vizuri ili wakapata ufahamu wa kutosha usiokuwa na mashaka kitu gani Msigwa anafanya. Ndio maana nikaamua kuleta mfumo huu. Lazima tujue kama huyu tunayemzungumzia sasa ni mtu wa pili, na kwa mwaka huu tu, mi kazi na miaka takriban 27, lakini takwimu ya mwaka huu naambiwa na watu wangu wa mtandao wananiambia ni watu 2006 ambao tayari umesha wapima katika muda wa mwaka huu. Na kumbuka, si hatuna tangazo lolote ile, sio kwenye redio wala sio kwenye TV na wala sio kwenye maktaba yetu Magomeni. Watu wanaendelea kuambizana, wanaendelea kufuatilia, anayovutiwa au anaoridhika na utaratibu huu ndio ananifuata. Kwa hiyo si namba ndogo kwa mwaka kukutana na kupima takriban video au vipimo 2600. Si namba ndogo hata kidogo. Na hapo bado hatujatoa nguvu yetu. Ni sawasawa kama tunataka kuruka, tumeanza kuwasha injini ya kile tunachotaka kukifanya au kwa tukaanza safari husika. Kwa hiyo hatujaanza kutembea na hatujaanza kuchukua hatua ya kuruka sasa, kwa maana ya kueneza na kuwasaidia Waafrika wengi na nje ya Afrika. Hapa bado tunawasha injini. Ndio maana tukaleta utaratibu huu. Hii ni kadi inayotolewa baada ya mgonjwa kugundulika yeye ni positive, kuanzishiwa dawa, na kadi hii inatoa maelekezo au mwongozo, anatumia dawa wapi, jina lake, nani mtu wake wa karibu, mahudhurio yake yalivyo. Sasa mtu wa namna hii, namzungumzia mtu huyu sasa hivi kanambia katumia karanga miaka 15 na kapita sehemu nyingi sana, akaangukia kwa T.R.Msigwa. Na katika watu 100 nitaanza nao, huyu ni mmoja katika watu 100 hao. Lakini naendelea kutoa ufafanuzi na kuonesha tunachokifanya. Kama unadhani tunafanya kitu ambacho hakipo, jaribu na wewe kufanya vipimo vya watu 2600 kama ni rahisi hivyo unavyofikiria. Na sisi tunajua uongo una mwisho, ukweli hauna mwisho. Mtu mwenye kujitambua na anajua alipotoka, anajua alipo, anajua anapoelekea, Hawezi kufanya istizai au mchezo kwa kile ambacho anachokifanya. Haya ni maisha ya watu. Wakati naelekea Ulanga Mahenge, nilisimamishwa na trafiki usalama barabarani, wakanambia, Msigwa, kwanza tunakupongeza, haya anayosema yako YouTube, tunakupongeza kwa kazi kubwa unayofanya, lakini kwa umakini mkubwa unayofanya, kwa sababu unashughulika na afya za watu. Ombi letu kwako, zidisha umakini, umakini wa hali ya juu sana, kwa sababu kila anayekutazama anakutazama kwa mtazamo wake na nia yake. Mwanadamu ni jinsia. Unaweza ukawa leo si utakavyokuwa kesho. Ndio maana napenda kumnukuu sana mtu wa taarab, kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa nyimbo za taarab. Anasema jicho halilaumiwi kutazama. Mwana wa taarabu huyu kutoka katika taifa jirani hapa, ndugu zetu, anasema jicho halilaumiwi kutazama. Kwa hiyo anaweza akatazama ikamjia fikra nyingine, akafanya mangine, akasema mangine, lakini ukiwa na taarifa zake unaweza ukazitoa zile taarifa, akajiona kumbe hayuko sawasawa, alichokisema na kilichofanyika ni mbingu na ardhi tofauti. Lakini ni kuwa na uhakika kutokana, unaweza ukatokewa na uadui na ikakusaidia kile ambacho ulichokirekodi. Nitawapeni mfano. Wakati nimeenda kutembelea kaburi la Mufti, nilitoa historia ya ndugu zangu wa Zanzibar walivyoandaa kesi hile wale waheshimiwa. Ningekuwa sina ushahidi ambao uliwafanya waone haya, wangeenda mbele zaidi, kwa sababu wanajua kabisa T.R.Msigwa anawavurugia, kwa sababu watu wengi wanaokula karanga katika kisiwa kile wanatamani kukutana na T.R.Msigwa, wanatamani kuendelea kukaa na T.R.Msigwa kwa sababu wanaamini analeta ufumbuzi mzuri zaidi. Ndio maana tukaweka alama hiyo. Kwa unaposema sio, ujue tuna taarifa yako. Kwa watu wote hawa 2600 taarifa zao zote ninazo. Huu ni mwaka mmoja, lakini tambua na miaka mingi zaidi. Kwa hiyo zote ninayo taarifa au tuna kumbukumbu ya vitu hivyo, kwa sababu tumeweka kumbukumbu. Sasa huyu nayemzungumzia hapa leo, utaratibu ni ule ule. Lile ni jina la kliniki yetu na ni maelezo ya mgonjwa, umri wake na namba. Hii namba itakusaidia kujua tunachokifanya kina ukweli au hakina ukweli. Niliwaza hivyo na kupeleka kwenye namba moja. Namba moja hii hapa. Huyu ni mtu 75, alipima tarehe 27 mwezi wa 7 2023. Kwa nini tumeweka hivi? Na ukienda YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utakutana na picha hii na klipu hii na mazungumzo ya mtu huyu. Sasa kama unadhani unaweza ukaekti au ukatengeneza watu 2000, tunakupongeza. Sisi hatuwezi. Sisi tunafanya kitu kwa uhakika na kwa umakini wa hali ya juu, kwa sababu tunajua kuna watu wana wivu na choyo, wanaweza wakasema ndivyo sivyo kutokana na uelewa wao tu. Sasa huyu kapata tatizo hili miaka 15 anakula karanga, miaka 15 anahangaika kwa viongozi wa imani, miaka 15 anahangaika kwa watu wa tiba asili na tiba mbadala. Alivyopata clip yangu YouTube, akamshauri mumewe, na nimefarijika sana, amekuja na mume wake leo. Anaambia, Msigwa, nimekuletea mgeni, ni mume wake. Kwa hiyo tukapima tukiwa watu watatu, nikiwa mimi ninayorekodi kipimo, akiwa mkewe, akiwa mumeo anatizama tukio husika la leo. Na ukienda YouTube utasikia kauli zote za T.R.Msigwa, za mkewe na za mume, tukiongea pasipo kuweka sura na kuficha jina na kadhalika. Hichi ni kipimo cha kwanza, kinaonyesha mstari ulivyo. Unaonifuatilia na unaofuatilia YouTube inaweza ikakusaidia. Ndio maana tumeweka hii namba hapa kuona mtu huyu ambaye tumeweka namba moja, namba yake ni ya 75. Kipimo cha kwanza. Sasa ukienda kwenye YouTube utafuatilia, huyu ni group O.
Tumefikia leo kwa siku ambazo katumia dawa ni miezi miwili. Miezi miwili. Na alinitaarifu nikiwa Kigoma katika ziara yangu ya mkoa wa Kigoma, nikamwambia kwa ninavyofahamu damu yako, kama hatukuenda katika hatua fulani ya kubadilisha, inaweza ikatuchelewesha. Ili tufikie katika lengo, tuiflash damu kwa haraka. Kwa hiyo zikaenda hatua tatu muhimu. Chaminti 4A9, 4A5 na kirutubisho ambacho kinatumia asali. Nilimwagizia nikiwa niko mkoani Kigoma. Sasa angalia namba 1 mstari wa kwanza, na video yake ipo YouTube. Sasa kama unaweza kuandaa watu 2000, basi uwezo huo si wa kitoto ambao maprofesa wenu hawawezi na wajafikia uwezo huo, kwa sababu wanaamini mwili wa mwanadamu huwa unatengeneza kumbukumbu, wenyewe wanaita memory kwa hiyo lugha yao ambao wanaiona wao ni wa kitaalamu. Mwili kama umepata kovu, ubaki alama kuonesha mtu huyu aliwahi kujikata au mtu huyu aliwahi kutokewa na antigen au antibody yoyote ile inayoashiria kuwa mtu huyu aliwahi kupata ugonjwa fulani. Hii ni sayansi yao. Mimi siamini. Na kwa nini siamini? Nilijiuliza. Moja ya imani yangu, kila ugonjwa una dawa. Huu ni msingi wa imani yangu. Lakini kwa nini aliyetuumba aseme ugonjwa una dawa, wewe ulioumbwa unasema hakuna dawa? Nikaona huyu anaosema hakuna dawa hakukamilika. Aidha anasema kwa kuambiwa, na unapotaka, alisema Mobutu wakati anapambana na mzee Joseph Kabila. Kuna wakati alisema Gbadolite nafikiri anataka kufanya mkutano kule, akawaambia ukiona mbwa yuko juu ya mti usifikiri kapanda yeye, hapana, ujue amepandishwa na mtu husika. Sasa anayekwambia kitu lazima ujiulize kwanza kabla ya kumjibu, hili neno analozungumza ni la kwake au katumwa au ana kitu fulani anachokifikiria akikipata kinaweza ikawa ni rahisi zaidi au ni kitu gani. Kwa hiyo lazima uwe makini na kumsikiliza mtu. Usiwe mwepesi kuanza kujibu pasipo kujua dhamira yake, lengo lake ni nini. Kwa maana ya kuweka hivi ni kuwasaidia ndugu zetu wanaofuatilia katika mitandao ya kijamii ili waone ukweli wa kile tunachokifanya. Na kama mtu yupo atasema sisi tunafanya kopi au kuna mchezo tunafanya, mimi nitamtunukia zawadi ya milioni 2 akinithibitishia hicho ambacho sisi tunakiedit au tunakifanya, kwa sababu mawazo yetu na fikira yetu huku haipo kabisa. Kwanza tuna hofu ya Mungu, lakini aliyotufikisha hapa ni Mungu. Lazima tuwe makini na kile tunachokifanya. Kwa hiyo grupu O ataotizama klipu hii au video hii kwa lugha nyingine, anaweza akajifunza kitu, na kujifunza kitu ni kuondokana na uzito wa kifikra, ni kuondokana na ule ukasuku kuwa mistari ikiwa miwili abadan haiwezekani ukawa mmoja. Hapana, jifunze, nenda taratibu ili uweze kujua. Na tumepewa nafasi sisi, kama hujui waulize wenye kujua ukiwa ujuzi wako ni mdogo. Waulize wenye kuelewa ukiwa uelewa wako ni mdogo. Waulize waliofanikiwa ukiwa ufahamu wako ni mdogo. Leo nimekutana na kisa kimoja asubuhi. Kuna mtu kanitembelea ananiambia, T.R.Msigwa, unajua kuna dawa inaitwa ujana, dawa madhubuti na nini. Nikamwambia bwana, mimi siko huko, ila naweza nikakusaidia. Mtoto anavyozaliwa, kazi ya mama na baba ni kumzaa mtoto, lakini kazi ya mtoto kutembea na kupiga dede, kutembea, kukimbia, si kazi ya baba na mama. Hata kama unaweza ukafikiria chakula bora, mazingira bora, inaweza ikawa ni moja ya msaada mtoto huyo kutembea haraka, lakini unajidanganya. Si kazi ya baba na mama, ni kazi ya Mungu. Unaweza ukawa kijana madhubuti, lakini ukakosa furaha. Furaha ni akili yako ikawa tulivu, kila jambo utalifanya kwa umakini wa hali ya juu na nguvu zitakuwepo, kwa sababu utulivu umetokana na faraja katika mwili. Kwa hiyo tafuta dawa itayotambulika kuwa ni faraja katika swala la nguvu za familia. Haya ni yale niliyomweleza na nikamsaidia. Ukitaka kuwasiliana na mtu ambaye anaweza kuwasaidia katika mambo hayo, unaweza ukampigia 0755 72 24 02. Huyu mnaweza mkaendana naye, anashughulika mambo hayo kidogo, namtazama kwa jicho la karibu ili kuona anachokifanya, lakini kuna baadhi ya watu nimewaelekeza, wananambia T.R Msigwa, furaha sasa ni ya kutosha. Sisi huku hatupo, sisi tupo kwenye kuhakikisha tunaleta yale yaliyosababishwa na ujana, madhara makubwa katika watu, katika familia zao, na wakakata tamaa. Nilikuwa naongea na mama mmoja hapa analia, anakuambia nimetumia dawa zaidi ya miaka 30, nimefikia sehemu siwezi kutoka ndani. Mtoto wangu kaathirika, kasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, mpaka kamaliza chuo, mpaka sasa hivi ni mwalimu, no, anafanya kazi nesi, bado ni mwathirika. Imefikia sehemu siwezi kutembea, ni kila naumwa na ninakula dawa, na ninapokwenda kwenye hospitali husika naambiwa majibu ambayo yamenikatisha tamaa. Lakini naona sasa afya yangu imerudi, nafanya kazi, kila kitu kinakwenda vizuri. Mungu atakuweka Msigwa. Haya ni maneno ananiambia mama huyu. Lakini twende namba 2 ili uweze kuona namba 2. Tumeweka namba ile ile 75. Ukitizama mstari wa 75, ukitizama tarehe ya muhusika, lakini namba yake iko hapa, ikuandika vizuri, lakini vile vile ni 075. Ukitizama hapa tarehe iko wazi kabisa, inakuonesha ni mwezi wa 8 huu. Ni mwezi wa 8, alipima tena na tarehe yake, kila kitu hapa. Ukienda YouTube ukitizama 75 itakuonesha muda wa alipopima mara ya kwanza na muda aliopima mara ya pili. Utapata kitu kitachoweza kukusaidia kuwa kumbe anachokifanya T.R Msigwa ni cha uhakika na kina faida kubwa katika mwili wa mwanadamu. Hatuwezi kuzuia watu kusema, na ukifanya kazi kwa kusikiliza watu unaweza ukaondoka katika reli yote ile au katika njia yako, kwa sababu kuna watu wana kila namna, wana kila hila. Kuna mtu anakuja kwako anakupenda tu, anatafuta njia ya kukutana na wewe, inaposhindikana anakuwa adui yako kwa sababu hakutimiza lengo lake. Kazi hii inabidi uwe makini sana, uwe makini sana. Hata walioimba nyimbo katika kazi hii 90% wamekufa na ugonjwa huu, kwa sababu wanao control ugonjwa huu wana mbinu nyingi sana, na wanataka kuwa karibu na wewe kwa maslahi yao wana mbinu nyingi sana. Kwa hiyo ni vizuri unaofanya kazi hii, kwanza lazima ujitambue, lazima uwatambue unaofanya nao kazi, lazima uwatambue wenye mtandao huo nguvu yao na wanachokifanya ni nini. Kwa hiyo ninawaletea masomo haya kukufahamisha, kukuelimisha, lakini kukuonesha kuwa hatuko au utapeli au ulaghai. Hatufikirii hilo hata kidogo, kwa sababu ndoto yetu ni pana na ina faida kubwa kwa Waafrika wenzetu na wasiokuwa Waafrika wenzetu. Kwa tunahitaji kila hatua tunayopiga kuwa madhubuti ili tufikie katika lengo lile tunalokusudia, na kwa uwezo wa Mungu tutafika salama, kwa sababu ukienda bila misukosuko njia hiyo sio nzuri, achana nayo. Kila unapokutana na misukosuko au na question zozote zile, zinakupa uimara wa kutafakari namna gani uweze kufanya ili ufikie katika lengo ambalo unakusudia. Na kupeleka namba 3. Hii yote ni kukusaidia uweze kuona. Namba ni ile ile 075. Tarehe iko hapa. Ukienda YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, itakutosha kuyaona haya yote na mazungumzo yetu yote. Na wanaofuatilia wananufaika zaidi kwa kufuatilia utaratibu wa namba. Nimesema na niseme tena leo, tutatoa ripoti, tunaanza kutengeneza ripoti itowasaidia Wavivu wa kufikiri na vibaraka wao katika nchi hii Afrika kuona uwezekano mkubwa wa kutumia mali asili yetu kubadilisha uchumi wetu na afya zetu kuliko kutegemea kuvaa suti kwenda kuomba, kwenda kukopa. Huu ni mfano naotoa kwa vijana wenzangu wa Kitanzania. Tunaweza kutumia maarifa tuliokuwa nayo, nafasi finyu tuliokuwa nayo, kubadilisha, kuleta matumaini mapya kwa kulisaidia taifa letu kuliko kuendelea kulalamika. Haiwezekani una akili tamam, una afya madhubuti, bado unataka usaidiwe, nawe umesoma. Aidha ulichokisoma hakina maana na hakina tija yoyote, si ajabu ukaendelea kulalamika. Lazima nikufahamishe, serikali zote duniani zinatengeneza mazingira mazuri. Utumie mazingira hayo kujinasua wewe na kumnasua mwenzako. Kama Justin Kalkawa anavyosema, nisimame kwa miguu yangu miwili, nani anishike mkono? Ukisimama madhubuti, unaweza ukamshika mkono mwenzako ambaye alikuwa hana upeo huo, kwa sababu watu wote akili haziwezi kuwa sawa, ubunifu hauwezi kuwa sawa, uwezo hauwezi kuwa sawa. Lazima uwe na uwezo wa kumwelewa mwenzako, ujue ni namna gani unaweza kumsaidia akaondokana na fikra chafu, akawa madhubuti na akaweza kutembea. Kuna wengine wako kwenye pipa ya grisi, mtu anachanganyikiwa. Kuna binti moja kutoka taifa fulani, nitaonyesha video zake zote wakati wa kutoa rekodi hiyo, namna gani anavyochanganyikiwa. Unaona kabisa huyu hayuko madhubuti, lakini mazingira yanampelekea mtu kuwa hapo alipo. Ni namna gani ya kumsaidia? Ndio maana tunaweka rekodi. T.R Msigwa kila anachokifanya kinarekodiwa, na katika watu ambao katika mwaka mzima ambao nimefuatilia ni watu watatu. Huyu binti kaongezeka, lakini simuhesabu kwa wale ambao hakumaliza process zile au zile taratibu. Kitu gani kimemchanganya? Ni ile dhamira yake haikutimia, ni ile lengo lake halikutimia, ni kitu gani? Tutaeleza na tutatoa video zake zote na mahojiano yake yote wakati natoa ripoti ya mwaka mmoja kwa watu 100 wa kwanza. Lakini tambua ripoti ya mwaka mmoja ni watu zaidi ya 1000 na kitu. Tutaanza kwa watu 100 kuonesha utaratibu ambao tulikuwa tunaonesha, ili kujibu hata ile swali la rafiki yangu Zanzibar, anasema T.R Msigwa unaibana 4A9. 4A9 inasaidia mambo mengi, lakini wewe unaonekana kabisa uko kwenye VVU tu. Ndio uelewa wake yule Mzanzibari, hatuwezi kumbisha sana rafiki yangu huyu, ndio uelewa wake, lakini tunajaribu kumueleza unguvu ya uelewa wetu na kile tulichokifanya, namna gani watu mbalimbali wenye tatizo mbalimbali wananufaika. Kwa unapokwenda sasa hivi, tutapoanza kutoa ripoti ya watu 100, huyu mwingine kaja kanipigia simu kaniambia Msigwa nipo, na tutaanza naye utaratibu wake kesho namba 3. Ninamshukuru sana kwa utiifu wake na ufuatiliaji wake kwa kupigania afya yake. Ukisubiri watu wa kupigania afya yako, hilo ni jambo lako. Inawezekana wakajitokeza watu wenye moyo safi wakakusaidia, inawezekana wasitokei. Kwa hiyo utajua wewe na mwelekeo wako, kama utaendelea kula karanga au kama utaendelea kutafuta suluhisho kwa njia zingine. Lakini mtu makini, na wametuambia wakubwa, wanasema ifikie wakati wa Tanzania wekezeni kwenye afya. Tunaandaliwa kuwa afya ni kitu muhimu. Leo kaja mzee mmoja hapa, kijana mmoja ananiambia baba yake kila mwezi tatizo la moyo tunatumia 500,000 na ana bima. Kwa hiyo anapata message matumizi 400,000 na kitu 500,000 kwa kila mwezi. Sasa angekuwa anatoa mfukoni mwake, ananiambia Msigwa, si ningeweza hiyo 500,000 ya mwezi, mimi ni mwalimu, nawezaje kupata hiyo 500,000 ya kumsaidia baba yangu? Kwa hiyo bado tunaonesha tunafanya msaada mkubwa zaidi kuliko watu wanavyodhani, na njia nzuri ni kuelimisha, si kuwalaumu. Dada mmoja nilikuwa namwambia kama unakula karanga mimi siwezi kulaumu, kwa sababu unajua karanga zinafanya kazi gani katika mwili wa mwanadamu. Ukiwa na upeo finyu ukaongezeka na yale madhara ya karanga, mimi kukulaumu nitakuwa nafanya makosa, kwa sababu unajua kufanya uwe zuzu ni kitu gani. Kwa wajibu wangu ni kukusaidia kuelimisha na kuonesha njia nzuri ya Zaidi ya hivyo, hizi picha ziko nne. Nimeagana na mtu huyu leo, nimemwambia kwanza nimefarijika kaja na mumewe. Nimefurahi. Siku zote alikuwa mumewe Haji, anakuja mwenyewe kutoka Morogoro, ananifuata Dar es Salaam, naendelea kufuatilia matibabu yake, changamoto zote kule kuchanganyikiwa kote kumeondoka, yuko vizuri, amependeza vizuri. Kilichonifurahisha ni mumewe. Mumewe amekuwa mtulivu wa hali ya juu, amempa ushirikiano wa hali ya juu, amekuwa ni muelewa zaidi kuliko unavyofikiria kwa sababu ya kumpa ushirikiano mwenzake. Kwa hilo ndio lilonifurahisha zaidi, lakini kubwa zaidi alionambia mumewe, sifa zote zinatakiwa kupewa Mwenyezi Mungu, kwa sababu miaka yote tumeishi na mke wangu na tumepata watoto wanne, yeye hajaambukizwa, mkewe anaishi na maisha ya kula karanga na maisha ya maambukizi, na amepita kwingi sana na amepoteza pesa nyingi sana kumsaidia mkewe. Inapendeza kuwa na watu waungwana kiasi hichi. 90% ukimgundua mwenzako ni positive, watu ndoa zinaachana. Mi naona watu wengi wanakuja hapa hawaelewani. Mume wake anamuita malaya, mkewe anamuita malaya. Nimwambia, kuna rafiki yangu mmoja mwanajeshi ananiambia nataka kumpiga risasi. Huyu ndo unashangaa alikuwa anamuita darling, my oxygen, unataka kumpiga risasi kwa sababu yeye kaugua. Sasa mtaishi katika maisha hakuna kati yenu atakayeugua. Kwa hiyo nimempongeza na namwombea Mungu aishi vizuri na mkewe, wamalize maisha yao kwa uvumilivu aliokuwa nao. Na amenipa mzigo, nimekataa kuonesha kwa sababu nilikatazwa na dada mmoja Omani Msigwa, bwana, watu jicho lao kwako sio zuri, acha hilo. Leo kipimo ni hichi cha nne, na ndio namaliza mazungumzo yangu katika siku ya leo. Kipimo cha nne kinaonesha, ukienda YouTube video hii itaona, andika kuishi bila VVU inawezekana, utaona klipu zote za namba hizi, na nimebuni hili kuwasaidia watu uelewa kuwa tunachokifanya si cha ubabaishaji, na hatuko hapa kwa lengo hilo. Tuko hapa kwa kuanzisha clinic ambayo tayari kwa mujibu wa sheria zetu za nchi yetu iko sawa, lakini clinic ni kwetu ni kama mazoezi. Dhamira yetu ni kuwa na hospitali kubwa ya kisasa yenye uwezo wa kuwasaidia watu wenye changamoto ya VVU, wenye changamoto ya sukari, wenye changamoto ya presha, wenye changamoto ya yale maradhi sugu ambayo yamekosa ufumbuzi kwenye chumba cha kisayansi. Wanawezaje kupata ufumbuzi kwetu? Tunaanza kuelimisha. Hii sasa ni namba 4. Angalia, miaka 15 anakula karanga, dawa zilizotengenezwa na wanasayansi zinaoambiwa watu watumie, hakupata tija na ameendelea kuwa na dhiki. Miezi miwili kwa T.R.Msigwa, kipimo ukitizama mstari haupo. Hichi ni baada ya dakika 16 ndio unaweza ukaona kwa mbali alama, lakini ukitizama video yake ni negative nzuri nzuri. Baada ya hapo wakapiga kichaga, walipomaliza kupiga kichaga wakanipa mzigo. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo na nafarijika kuona narejesha furaha kwa ndugu zangu wa Tanzania. Niwatoe wito kwa vijana wa Kitanzania, wana kila sababu ya kulisaidia taifa lao, wasiwe ni miongoni wa kuangamiza taifa lao. Taifa linahitaji kujengwa na watu makini, na watu makini ni vijana waliokuwa ndani ya taifa lao. Tambua, kama baba hajui wajibu kwa mtoto, mtoto akumbuke ana wajibu kwa baba yake. Mtoto makini anaojitambua lazima athamini kuwa huyu ni mzazi wake. Wakati wako kwenye kitanda kikubwa hawakutarajia kama atakuja wa kike au wa kiume, lakini kwa uwezo wa Mungu aliyekuja lazima ajue wajibu kwa baba yake. Kwa hiyo vijana wa Kitanzania, kama mazingira sio rafiki katika serikali yenu, nyie mnatakiwa kutengeneza mazingira rafiki kwenye serikali yenu. Kama serikali yenu bado haijakamilisha mazingira rafiki, msitumike kulichafua taifa au msitumike kuwa watu wa kuliharibu taifa, mtumike kulijenga taifa lenu. Na mfano mzuri ni T.R.Msigwa. Huyu ni Mtanzania aliyokula karanga miaka 15, amekula 4A9 miezi miwili akiwa kipimo kinasema mstari mmoja.
Usipati tabu na wale wanaosema ukiwa positive utakuwa hawezi kuwa negative. Waambie ukitaka kuwa na mstari mmoja, nenda kwa T.R.Msigwa, utabaki mstari mmoja. Hicho kizungu waachie wao, wewe utaondoa mstari mmoja, utabaki mmoja. Maisha yataendelea kwa furaha na amani na kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Usigombani na watu ambao uwezo wao wa kufikiri na panzi unafanana. Usifanye hivyo. Endelea kuwa makini, pigania afya yako, ufikie katika lengo ambalo wewe unakusudia. Ukisema kuna mabinti wawili, mmoja kati yao karudi kwa Msigwa kumueleza, bwana, tulikuwa tunakusema tunafanya hivi. Mmoja anasema inawezekana ni watu anatengeneza, inawezekana si hivi. Tukwambie, tunajua tunachofanya na tunawasaidia watu kwa haki, si hivyo unavyofikiria. Lengo lako limefeli kwa T.R.Msigwa, lakini T.R.Msigwa ataendelea kusaidia kama alivyokusaidia pasipo shaka yote ile, na naamini. Na kijana mwingine naye alikuwa hivyo lakini kanasa sasa, karanga zimsaidii, na kila siku anakuja kuomba radhi. Alijifanya mjuaji, alijifanya kusema, nikamtazama tu nikakumbuka neno la Wazanzibari, acha kiasi, sema machache, acha kiasi. Sisi katika imani yetu tunasema mpende mtu kwa wastani, huenda atakuwa mwema adui kwako. Mchukie mtu kwa wastani, anaweza akawa mzuri kwako. Nimeleta faraja kwa Watanzania. Tumemaliza mstari kwa muda wa miezi miwili, kuna waliozidi miezi miwili, kuna waliokuwa wiki moja au wiki mbili. Tutaendelea kuonesha, lengo ni kuelimisha Watanzania wenzetu, wasiokuwa Watanzania wenzetu, waliokuwa nje ya bara letu waweze kupata tija katika safari ya maisha yao. Naamini usalama wangu unatokana na dua ninazoombewa kwa watu tofauti. Kaka huyu ameniambia neno zuri sana leo. Ameniambia sifa zote tuzipeleke kwa Mungu, kwa kufanya wewe kuwa ni mmoja sababu ya mke wake kupata mstari mmoja na mmoja kuondoka. Nenda YouTube, tizama namba 75. Utaratibu niliubuni huo. Sasa tizama 75 kuanzia kipimo cha kwanza hadi cha namba 4. Anayosema mstari haufutiki usimlaumu, uwezo wake wa kufikiri unamtosha mwenyewe, hawezi kumpa mwenzake katika safari ya maisha yake. Unaweza ukanitafuta kwa kuniuliza chochote 0752 81 90 47. Kuna watu wanataka faragha na mimi. Mimi sitaki faragha na mtu yote, hasa mtoto wa kike, sitaki faragha naye. Kwa nini niwe faragha na wewe? Ili ni swali ambalo huwa najiuliza na kosa jawabu. Kwa hiyo msinilaumu wale ambao mnataka tuwe wawili tu. Mimi linanitia hofu na sioni sababu ya kuwa wawili tu, kwa sababu kuna watu wengi wanakuja hapa wenye vyeo tofauti, wenye kipato tofauti. Bahati nzuri hatujaandika hapa ndo kuna tibu ukimwi, hapa kuna dispensary, hapa nini. Hapana, pako kimya. Watu wanakuja wananiona, wanaopajua nyumbani kwangu wanakuja. Lakini ukiniambia Msigwa, mimi nataka private ya mimi na wewe tu, unaweka alama ya kujiuliza. Na si ningependa nimwekee Mtanzania mwenzangu au Mkenya au Mganda alama yoyote ya kujiuliza, kwa sababu naamini sisi wa Afrika ni kitu kimoja, na kwa umoja wetu tunaweza tukaondoka katika maisha haya na tukabaki salama. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.